Dawati la Lugha, ikiwa ni Jumamosi nyingine shwari, tumejumuika hapa kushughulikia masuala ya Kiswahili. Leo nipo peke yangu, sijui waliamuaje hawa jamaa. Nasikia kwamba Mfalme Kabaka kando na ufalme wake anaugua na ana mafua ama sijui ni nini ile. Alafu Bili naye yupo katika gatuzi la Kakamega kwa masuala ya michezo katika shule za upili. Na katika michezo hii tunatarajia leo fainali kali sana kati ya vijana wa St Anthony's Kitale na vile vile Dagoretti High School ya kutoka Nairobi. Ikiwa Jumamosi nyingine ambayo ni nzuri sana, tunataka tushughulikie kama kawaida masuala ya fasihi, na leo hii tunaangalia fasihi kiundani, lakini tunajikita kidogo, tutatoka kwenye vitabu tuingie katika masuala ya mashairi na vile vile nyimbo. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye yupo nyumbani, najua shule zimefunga na tunawahimiza, tunasema kwamba shule zimefunga ndio, lakini sisi wenyewe wanafunzi hatujafunga. Kwa hiyo iwapo wewe ni mwanafunzi, haswa wale wanafunzi wa shule za upili kidato cha nne ambao wana jukumu kubwa sana katika kazi za fasihi. Kumbuka tunafanya vitabu vitatu, na katika vitabu vitatu hivi vya fasihi kwa mara ya kwanza tunatahini Bembea ya Maisha na vile vile kuna masuala ya mapambazuko ya machweo. Kwa hivyo kuna kibarua kigumu mbele yenu wanafunzi wale watahiniwa mwaka huu. Kwa hivyo tunawahimiza kwamba tunapumzika, tumechukua likizo ndio, lakini jamani, mwanafunzi bado ni mwanafunzi tu. Wajibika, jitume kisawasawa, tia bidii na mambo yote yatakuwa sawa. Wiki jana sijakuwa na nadhani wiki kama mbili, majuma mawili sijakuwepo. Shughuli ni nyingi, na hata wiki kesho sitakuwa. Kuna masuala ya tamasha za muziki za kitaifa kwa shule za upili na shule za msingi katika gatuzi la Nyeri, nadhani Dedan Kimathi University kule, chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Zitakuwa zinaenda mpaka tarehe 21 kama sijakosea mwezi huu. Kwa hivyo masuala ni mengi sana, na mimi pia vile vile nitakuwa kule kuanzia wiki kesho Jumanne, nitakuwa nasafiri kuelekea kule gatuzi la Nyeri kushuhudia tamasha hizi za muziki. Kwa hivyo kando na hayo vile vile kwa mashindano ya shule za upili za michezo katika Afrika Mashariki vile vile vitakuwa vinang'oa nanga nadhani wiki kesho kama sijakosea. Naam, wiki kesho, kwa sababu kesho Jumapili nadhani timu ambazo zitakuwa zimefuzu leo na timu ambazo zilifuzu katika muhula wa kwanza watakuwa wanatoka vile vile kuelekea katika mashindano haya. Kwa hivyo yote 9, 10, karibu katika Dawati la Lugha tujumuike pamoja. Na nilivyosema leo hii tunaangazia mwingiliano baina ya nyimbo na mashairi. Nyimbo na mashairi, hizi zote ni fasihi. Wasiliana nami kupitia nambari ya simu 0705780844. Narudia, tuma arafa katika nambari ya simu 0705780844. Nadhani ukituma arafa zako nitakuwa nazishughulikia na kuangalia vile vile. Nataka wale ambao wana maswali kwa mfano wanaweza wakauliza, tutakuwa tunakufaa. Nadhani nianze pale moja kwa moja kwamba fasihi ni pana na mara nyingi wanafunzi wengi wanajikita katika fasihi andishi. Hata walimu mara nyingi wanaangalia fasihi andishi na mashairi tunapitia kijuujuu au kijumla jumla. Lakini kuna masuala mengi sana katika fasihi ambayo hutainiwa na mwanafunzi lazima ajikite kiundani katika haya masuala. Na ndio posa leo hii tunaangalia mwingiliano kati ya nyimbo na mashairi. Mwingiliano ni nini? Mwingiliano tunasema kwamba ni masuala ya kawaida ya kuseme, kwa mfano iwapo mimi ni mrefu na vile vile Hiran Mugaisi ni mrefu, lakini mfano mbaya mtanisamea, Hiran mfupi kama nyundo. Iwapo mimi mrefu afu Hiran vile vile ni mrefu, tunasema kwamba tuna mwingiliano. Mwingiliano kati yangu na Hiran ni kwamba sisi wote ni warefu. Kwa hivyo tunajaribu kuangalia masuala fulani ambayo yatajikita katika mashairi na vile vile ukienda katika nyimbo utayapata. Jambo la kwanza, ukiangalia nyimbo, nyimbo hujipanga katika beti tofauti tofauti. Ukiangalia mashairi vile vile huwa katika beti tofauti tofauti. Kwa hivyo mashairi hujipanga katika beti, nyimbo vile vile hujipanga katika beti. Jambo jingine ukiangalia pia vile vile ni kwamba nyimbo huwa na mishororo. Kuna mishororo ambayo hutengeneza ubeti fulani katika wimbo. Ukiangalia katika mashairi vile vile, mashairi huundwa na mishororo tofauti tofauti.
Lugha inayotumika katika mashairi na lugha inayotumika katika nyimbo vile vile huwa ni lugha ya mkato. Tunasema kwamba mashairi na nyimbo hutumia lugha ya mkato ili kuwasilisha ujumbe. Kwa hivyo mara nyingi ya ghalabu, iwapo umeandika ama ukiandikiwa makala fulani katika fasihi na wakawa wameandika nyimbo, ukiangalia kiundani utaona kwamba kuna mwingiliano fulani, kwa sababu nyimbo vile vile hujipanga katika beti, nyimbo huwa na mishororo, lugha ambayo imetumika ni ya mkato, na vile vile wakati sasa wa kugani mashairi, kuna uwezekano kwamba mashairi yakaimbwa, yakaganiwa yale mashairi, na vile vile wimbo huimbwa. Kwa hivyo kuna mfumo wa kuwasilisha mashairi na vile vile kuna mfumo wa kuwasilisha nini, nyimbo, ambayo aghalabu kwa kiwango fulani huwa yanashabihiana. Sasa katika uchambuzi wa mashairi utapata kwamba tunaangalia kwanza sifa za mashairi. Huwa tunasema kwamba mashairi yana sifa fulani. Je, ni vigezo vipi vitakufanya utambue kwamba utungo uliopewa ni shairi? Na kwa wakati huo huo vile vile ni vigezo vipi utaangalia katika utungo uliopewa na ukabainisha kwamba utungo huu ni wimbo? Kwa mfano, tuanze na mashairi. Iwapo una kazi ya shairi au mashairi kama ni mengi na unapania kuhakiki kazi hii ya mashairi, utapata kwamba shairi, jambo la kwanza, hupangwa katika beti tofauti tofauti. Kwa hivyo utaona beti ambazo zimepangwa kisawasawa kuunda kazi fulani au nakala fulani ambayo ni shairi. Na katika beti hizi vile vile utapata kwamba kila beti ina jumla ya migao au idadi ya migao. Kwa mfano utapata kwamba kila mshororo umegawika katika vipande fulani fulani. Kuna aidha kipande kimoja, vipande viwili, vipande vitatu au hata vipande vinne. Na ukiangalia istilahi za kishairi ambazo sikutaka kuzungumzia sana kwa sababu katika vipindi ambavyo vimetangulia tumerejelea sana istilahi za kishairi. Mfano wa istilahi ni kama vipande. Tunasema kwamba vipande ni jumla ya migao katika mashairi, na migao hii hujikita katika kila mshororo wa kila ubeti. Kwa hivyo iwapo unaangalia migao katika shairi, katika beti fulani ya shairi au beti wa shairi, hautajikita katika ubeti ule. Unafaa useme kwamba shairi hili lina kwa mfano vipande viwili katika kila mshororo. Ndio maana nimesema kwamba migao katika kila mshororo wa ubeti. Kwa hivyo iwapo mshororo shairi la beti saba na kila ubeti una mishororo minne na kisha kila mshororo umegawika katika vipande viwili viwili, tunasema kwamba shairi hilo huwa linaitwa ni mathnai kwa mfano. Lakini leo hii nilikuwa naangalia mwingiliano. Sasa nilikuwa najaribu kueleza ndiposa nadhani tusonge pamoja. Sasa ukiangalia zile istilahi za kishairi ambazo vile vile huleta sifa za mashairi. Kwa mfano nimesema sifa ya kwanza ya shairi ni kwamba shairi lina jumla ya migao fulani katika kila mshororo. Shairi vile vile nimesema kwamba lina idadi fulani ya mishororo katika kila ubeti. Lakini nitakuwa nakueleza kwa nini mashairi mengine huwa hayana idadi sawa ya mishororo katika kila ubeti. Mashairi, shida ambayo wanafunzi wanafanya, na nilikuwa nimezungumzia wakati fulani kwamba tuache kutafuta kasumba ambayo haipo. Mtu anakuambia kwamba mashairi ni magumu kwa sababu ni shairi, kuna fumbo fulani ambalo limefumbwa. Kwa hivyo wewe kama mtu ambaye anasoma shairi unafaa ufumbue fumbo fulani. Mashairi si mafumbo. Mashairi ni kazi ya kawaida ya fasihi. Wewe kama mwanafunzi na wewe kama mwalimu, ni jukumu lako kusoma mashairi kama kawaida tu, kazi ya fasihi, kisha elewa ujumbe ambao unapitishwa. Wajua, tofauti na mwandiko wa kawaida ni kwamba katika mwandiko wa kawaida tutakuwa na aya tofauti tofauti, na hizi aya ndo zinaunda makala. Sasa katika shairi ni kwamba hatuna aya, tuna beti. Lakini iwapo tungetoa beti hizi tuandike katika lugha ya kawaida, lugha mfululizo, tungepata kwamba mashairi haya ambayo tunarejelea hapa yangekuwa sasa yanaandikwa kama aya. Ndio maana tunakuambia kwamba andika beti fulani katika lugha ya kawaida. Kitu kingine, ukiandika katika kuandika kazi za kawaida, kuna baadhi ya sheria ambazo haujafungwa. Mfano, nikitaka kuandika mama alitoka asubuhi akaelekea sokoni. Baada ya kufika sokoni, alinunua nyanya, vitunguu, mboga na nyama. Alivyotoka kurudi nyumbani, akakumbuka kwamba alikuwa amesahau vitu vingine vya kuongezea katika vitu ambavyo alikuwa amenunua. Ikambidi mama arudi sokoni ili ashughulikie yale masuala ambayo alikuwa hajashughulikia. Unajua sasa nikiandika, nimeandika vitu vingi sana Nimezungumza mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku ujumbe ambao nimepitisha ni ujumbe mmoja tu na si changamano. Kwa hivyo katika mashairi tunatumia lugha ya mkato. Mbona tunatumia lugha ya mkato? Kwa sababu kuna sheria au vigezo ambavyo vimewekwa katika kazi hii ya mashairi. Tunataka tupate mshororo, mshororo ambao una idadi sawa ya mizani katika kila mshororo, mshororo ambao una idadi kunradhi, una mwingiliano wa vina au mtiririko wa vina vya ndani na vya nje. Kwa hivyo kwa sababu ya vigezo hivi ambavyo lazima viangaziwe, utapata kwamba kila wakati au wakati wote lazima mshairi atavunja sheria za kisarufi, aanze kutumia sheria zake yeye mwenyewe ambazo zitamsaidia angalau kuafikia yale malengo na vile vile kuafikia vigezo au arudhi ambazo zimewekwa. Arudhi watu tunasema ni zile sheria za kutunga mashairi. Hizi arudhi ni kama nini? Idadi sawa ya mishororo katika kila ubeti, shairi kuwa na beti, shairi kuwa na kibwagizo au mshororo wa mwisho kurudiwa rudiwa. Hivi vigezo ambavyo nimevitaja ndio tunaita nini? Sifa za mashairi au arudhi katika ushairi. Tunasema arudhi ni sheria. Kwa hivyo ukiambiwa shairi la arudhi ni kama kusema tu shairi ambalo linazingatia sheria na kanuni katika utunzi. Na hizo sheria ndio tumeziweka. Wale washairi waliziweka hizi sheria. Na sheria moja nimesema ni nini? Idadi sawa ya mizani katika kila mshororo wa ubeti, ubeti kuwa na mishororo tofauti tofauti, vile vile mishororo kuwa na migao. Aidha unaweza kuwa na mgao mmoja, migao miwili au migao mitatu au hata migao minne. Kisha nimesema mshororo wa mwisho kurudiwa rudiwa. Alafu vile vile tunaangalia vina vya ndani na vina vya nje. Sasa katika mashairi nimesema kwamba lugha ambayo inatumika sana sana ni lugha ya mkato. Kwa hivyo ujue kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo si maneno ambayo yanatatanisha. Utasikia mtu amesema nitakuja, alafu wewe unadhani nitakuja ni kitu cha kiajabu sana. Nitakuja tu nitakuja. Kwa hivyo ukiona nitakuja unashtuka. Unaona masuala mengine kama mtima, masuala kama ngeu, nina na kadhalika. Kisha unachukua kasumba fulani kwamba lugha ambayo imetumika katika mashairi ni changamano. Kwa hivyo mashairi ni mambo ambayo yanaleta matatizo kidogo katika kuelewa. La, jambo la kwanza ni toa fikra potovu kuhusu dhana ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kwamba mashairi ni mafumbo. Mashairi si mafumbo. Sasa ukiangalia vitu ambavyo nimezungumzia sasa hivi, mashairi na nyimbo hamna tofauti kubwa. Utapata kwamba tofauti ni kwamba mashairi yanaandikwa tu, alafu kuna baadhi ya vigezo fulani ambavyo utaviona pale ambavyo vinatainiwa mara nyingi katika mitihani. Na huwa naambia wanafunzi na walimu kwamba wakati unataka kuelewa masuala ya fasihi, shirikisha utendaji. Shirikisha utendaji. Nilikuwa nazungumza na wanakidato cha tatu ambao nawafundisha kule shule. Na mara nyingi mimi nikija darasani nataka kufunza mashairi na masuala ya fasihi, huwa ninachezesha nyimbo nyingi sana. Kwa hivyo napenda kucheza nyimbo darasani wakati nafundisha. Na kuna wimbo ambao niliwahi kucheza katika baadhi ya somo, nadhani somo fulani ambalo nilikuwa nafundisha. Huu wimbo ni wimbo wa Zuchu unaitwa Wana. Kwa hivyo nilivyoweka wimbo huu kuimba, niligundua kwamba wanafunzi wengi walikuwa wanafurahia na wanaanza kuimba pamoja na sauti zile za nyimbo ambazo zilikuwa zinaimba. Kwa hivyo nikawa nauliza wakati nilikuwa nimemaliza kucheza ule wimbo, nikawauliza, wakati umekuwa unasikiza huu wimbo, iwapo unausikiza kwa mara ya kwanza, nimesema wimbo ni Wana na mwimbaji ni Zuchu. Nikauliza, iwapo ungekuwa unausikiza huu wimbo kwa mara ya kwanza, hujawahi sikia huu wimbo kwa mfano, je, ungeenda kwenye mtandao, hauna huu wimbo, umeusikiza tu, ungeenda kwenye mtandao kutafuta kwenye Google kwa mfano, unatafuta wimbo ambao umekuwa unausikiza, ungefanya nini? Ungeandika maandishi gani pale? Wanafunzi wote wakasema wangeandika Wana. Nikauliza, mbona unaandika Wana? Akasema kwa sababu kuna urudiaji fulani ambao unaleta msisitizo katika huo wimbo. Kwa hivyo huenda mada au anwani basi ni Wana. Na nikawauliza, kwa nini tukawaletea mashairi na tuwaambie andika anwani katika shairi uliopewa, unashindwa? Umepewa shairi, ndio ni shairi ambalo hujui, lakini umesoma shairi, unauliza swali la kwanza, tambua au lipe shairi ile anwani mwafaka, unaanguka.
Wakati ukisikia wimbo na unaamua kutafuta wimbo ule, utatumia mada rasmi ya wimbo ambao wewe mwenyewe hujui. Kwa hivyo, iwapo mwanafunzi aliweza kutambua kwamba neno wana limerudiwa rudiwa katika wimbo huu, na akasema kwamba linarudiwa kwa sababu pengine aidha ujumbe ambao Zuchu alikuwa anapitisha ni wana. Kwa hivyo mada au anwani ni wana. Na walipata kwa sababu wimbo huu unaitwa Wana. Lakini sasa katika muktadha huu waliweza kupata kwa sababu waliona vigezo fulani. Kwa mfano, kulikuwa na urudiaji wa aina fulani ambao ulikuwa unaleta msisitizo. Na mwanafunzi wapo kama angetambua hivyo. Wewe mwanafunzi ambaye unanitazama, nataka kukuuliza, inakuwaje wakati umepewa shairi unaambiwa tambua anwani katika shairi uliopewa, unashindwa? Wakati ukisikiza wimbo unaweza ukachukua anwani ya wimbo ukapata. Ni kwa sababu tuna kasumba ambayo ni mbaya. Tumesema fasihi na utendaji lazima izingatiwe, kwamba fasihi ni kioo cha jamii. Fasihi ambayo tunazungumzia ndio ni kwenye vitabu, tunajaribu kuchukua muktadha wa mafunzo, kwa maana ya kwamba lazima upate maelekezo na kuna mtaala ambao unashughulikia haya masuala ya nyimbo na mashairi. Lakini mwisho wa siku tunachukua jamii, na ni jamii tunafundisha tu kwamba tumechukua jamii na mashairi yanatoka kwenye jamii. Kwa hivyo yale masuala ambayo tunaeka katika maandishi sasa na kukufundisha kama katika mtaala ni masuala ambayo wewe kila wakati, hata iwe ni hao wanafunzi, si wanafunzi kunradhi, iwe ni hao waimbaji ambao tunawajua huku katika eneo la magharibi. Hiran baadaye atakuwa ananiambia kama ni ukweli ama ni uongo. Kuna nadhani sijui anaitwa Opete wa Msungu ama mtu kama huyo. Ameimba nyimbo nyingi sana, nimesikia Wandindi, kuna wimbo fulani nimeusikia wa Hausie. Ukiangalia huyu jamaa anaimba na ukiangalia anavyoimba yeye mwenyewe, nimeangalia video za kwake akitoa kanda ya picha ama video wakati ameimba, kama wimbo fulani huo Hausie, utapata alivyovalia hajavaa kawaida. Hajavaa nyimbo kwa sababu alikuwa anawimba wimbo ambao ni wa kitamaduni, hajavaa nyimbo nguo za kawaida, amevaa masuala fulani ambayo yanaendana, yanajaribu kuendana na niseme jamii hii ya magharibi. Kwa hivyo ukiangalia mtu kama huyu, alafu wakati anaimba ameimba, na kuna wimbo fulani ambao vile vile unashughulikia, niliona watu ambao wanapashwa tohara sana sana wakiutumia. Kwa hivyo sijajua, nitakuwa nauliza vile vile mwelekezi Hiran Mugaisi. Leo Hiran Mugaisi una kazi, utanieleza haya maswala, sababu mimi mwenyewe sitoki huko magharibi, lakini kuna vitu fulani vingi sana ambavyo nimesoma kwa kutazama. Unajua kuna mbinu ya kushiriki katika ukusanyaji wa data. Mbinu ya kushiriki ni sehemu ambapo wewe mwenyewe kama mtu ambaye anatafuta utafiti fulani unajumuika na wale watu ambao unatafiti. Kwa hivyo unashiriki moja kwa moja. Iwapo ni wimbo unaimbwa, utaenda pale vile vile wewe pia ukaanza kuimba na kusakata dance. Unashiriki. Wakati unashiriki unapata nini? Unakusanya data. Kwa hivyo unapata data kuhusu kile kipera ambacho unafanya nini? Unakishughulikia. Kwa hivyo nikawa naona kwamba huyu bwana anapenda kutumia maleba sana. Huyu Opete katika wimbo ule ametumia maleba. Na ukiangalia vizuri maleba yake ni maleba ambayo inaendana na utamaduni wa kimagharibi. Alafu mwanafunzi ataulizwa kwamba unapania kuwasilisha utungo uliopewa. Utungo gani? Wimbo fulani. Eleza vigezo fulani ambavyo utazingatia ili kufanikisha wasilisho lako. Hauwezi ukaandika, mwanafunzi anashindwa kuandika, nitahakikisha kwamba nimetumia maleba. Maleba ni zile costume katika Kiingereza. Nimezungumzia tamasha za muziki ambazo zinaendelea katika gatuzi la Nyeri. Mimi mwenyewe nitapeleka kule wanafunzi, nina kama nyimbo kama 4 ambayo napeleka kule. Wakati unapeleka wanafunzi ama wale wanafunzi wanaenda kufanya mawasilisho yale, wanavaa maleba, costumes. Kwa sababu gani wanavaa maleba? Ni njia ya kuwasilisha. Kwa hivyo wakati unaulizwa haya masuala kwenye mitihani, huwa hatutaki majibu ya kiajabu tu. Ni masuala ya kawaida, lakini shida ni kwamba sisi wenyewe tumefanya vitu vimekuwa vigumu. Unaulizwa mambo fulani ambayo utatumia ili kuhakikisha kwamba wasilisho lako linapendeza ama linavutia. Lazima uwe mcheshi, lazima ushirikishe hadhira, lazima upaze sauti, Lazima utumie vidatu kupanda na kushuka, ile intonation ama tunaita kiimbo katika Kiswahili sarufi. Kwa hivyo wanafunzi, kitu ambacho tunajaribu kusema ni kwamba haya masuala ya fasihi na utendaji ni masuala fulani, haswa fasihi simulizi na mashairi, ni masuala ya kawaida tu katika jamii yetu. Na baadhi ya maswali ambayo ni tata katika kazi hizi za fasihi simulizi na vile vile mashairi si maswali tata. Ajabu ni kwamba wanafunzi wameweka haya maswali yanakaa tata sana na hayatatanishi hata kwa vyovyote vile, kwa sababu sisi wote kama binadamu tunaimba, na iwapo kama hatuimbi sisi wenyewe, kuna baadhi yetu tuna sauti mbaya, kwa hivyo hatuwezi tukaimba vizuri. Lakini kando na kuimba kule, lazima uwe ni mtu ambaye vile vile unapenda nyimbo fulani. Hatuwezi kuwa tunapenda nyimbo zote. Mfano ukiangalia Hiran Mugaisi anapenda sana nyimbo za reggae. Huwa namuona anarukaruka, amefunga bendera za kiajabu ajabu. Ni kazi yake. Mfalme Kabaka naye na rumba. Kila wakati ukimuona anasikiza rumba. Vijana sasa hivi mnasikiza kizazi kipya. Kuna nyimbo ambazo zinatoka nchi za Nigeria mnapenda sana, na vile vile kuna nyimbo zetu za Afrika Mashariki mnapenda. Kwa hivyo utapata mwisho wa siku lazima wewe kama binadamu uishi na fasihi kuzingire. Na haya masuala ya fasihi ndio sasa tunaweka kwenye maandishi na tunafundisha sasa shuleni. Kwa hivyo tukianza kukufunza masuala ya fasihi, hatufundishi vitu ambavyo vinatoka dunia nyingine ya tatu. Nilisikia jamaa fulani akisema sijui dunia ya tatu ama sayari ya tatu na kitu kama hicho. Ni masuala ambayo yanakuzingira tu. Kwamba niliona wanadada fulani wakiwa wameweka nywele ambayo ni ya manjano kwenye kichwa. Unajua wanadada wa maneno, nywele ya manjano. Manjano ukiangalia kiwambo chako mahali ambapo wameandika mwingiliano kati ya nyimbo na mashairi. Ukiangalia vizuri utaona sehemu ya kulia na kushoto kuna rangi fulani ambayo ipo pale. Sasa wamechukua kijani, hao wanadada ambao nazungumzia, kijani, manjano wameweka kwenye kichwa. Na nikauliza, nyinyi mlivyoweka hivi vitu, mnajua kweli kwamba huo ni usanii? Kwa sababu kuna sanaa na kuna msanii. Sanaa ni kazi ya fasihi, msanii ni mwasilishaji. Na watu wengi kila siku wanajiita wasanii. Siku mtu anasema wewe msanii njoo hapa, na hata mtu mwenyewe si mwimbaji kwa mfano. Kwa hivyo kila mtu ni msanii kwa njia yake. Unaweza kuwa wewe ni msanii wa kuchora, wewe ni msanii wa kusonga nywele kwa mfano, wewe ni msanii wa kuchonga kwa mfano. Lakini mwisho wa siku sisi kama binadamu kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo ni vya kisanaa ambavyo tunashughulika navyo. Na moja kati ya hivi vitu ni nyimbo. Kuunda wimbo, kupanga beti na mishororo na uje uanze kuwasilisha, uwe na mahadhi ya kupanda na kushuka. Na vile vile kuna masuala ya kutumia ala za muziki. Wakati unawasilisha kazi ya muziki kwa mfano au nyimbo, nyimbo huambatana na nini? Ala za kimuziki, sifa za nyimbo. Sasa mtazamaji, wewe ukiulizwa sifa za nyimbo unaanguka vipi? Agalabu huwa na nini? Na agalabu huambatanisha na nini? Na ala za muziki. Hutumia mawimbi au mahadhi ya kupanda na kushuka. Sasa wakati wewe unaangalia wimbo, umesikiza wimbo au nyimbo tofauti tofauti, alafu umeleta sasa umeleta darasani, kwa mfano darasani kwetu hapa kama dawati la lugha, unaulizwa maswali kuhusu hizi nyimbo ambazo umekuwa unasikiza. Lakini tofauti sasa ni kwamba hatukupi wimbo ambao unataka wewe. Na kuangalia kwa mfano aina za nyimbo. Kuna wimbo wa harusi, kuna nyimbo za mbolezi, kuna nyimbo za bembea au bembelezi, kuna nyimbo za mapenzi. Nyimbo za mapenzi ndio nyingi sana katika hata kizazi cha sasa. Karibu takriban kila mwanafunzi, kila mwimbaji, maudhui ambao huwa anaibua mara nyingi ni nyimbo za mapenzi. Na katika mapenzi huku, aidha inategemea, unaweza kuwa na maudhui ambayo ni changamano. Maudhui ni mapenzi, lakini katika mapenzi ambayo unawasilisha kuna kusuta. Kusuta kwa sababu gani? Pengine kuna vitu ambavyo havijaenda sawa. Kuna vile vile kusifu, unaweza kuwa na kejeli, yategemea katika muktadha huu mapenzi haya yana kitu gani. Kitu kingine kuhusu mashairi na nyimbo ni kwamba yote au vyote hivi viwili huwa na maudhui. Nyimbo huwa na maudhui, mashairi vile vile huwa na maudhui. Kwa hivyo tumeangalia kwamba uwasilisho wa mashairi Na wasilisho wa nyimbo kuna mwingiliano fulani, vinashabihiana. Sasa hivi vitu ambavyo vinashabihiana vile vile nasema kwamba maudhui huwa ni changamano. Na maudhui ambayo yanapatikana pale vile vile huwa mara nyingi aghalabu ni masuala ambayo yanahusiana na jamii. Mfano, unaweza ukatunga shairi kuhusu kuonya watu dhidi ya ufisadi kwa mfano. Tukasema kwamba ufisadi ni mbaya, ufisadi ni mbaya, hulemaza maendeleo, tuungane pamoja tupinge ufisadi. Ufisadi ukipingwa, nchi itaendelea, mazuri tapata, tupinge ufisadi. Wajua sasa nimeandika shairi, huwa ni mfano tu wa beti ambao unashughulikia mishoro fulani ambao unasuta nini au unapinga nini, ufisadi. Kisha mwingine naye akaamua kuandika wimbo, akaandika wimbo yale masuala tu ambayo nimekuwa nazungumzia, lakini sana anaimba badala ya kugani, anaanza kuimba. Mishororo ni ile ile, tuangamize ufisadi. Anasema tuangamize ufisadi. Sasa anaimba kule kwingine tulikuwa tunafanya nini? Tuna gani yale mashairi au tunakariri shairi au tunalisoma shairi. Sasa tofauti huwa ni mdogo sana. Kuna mwingiliano mkubwa. Na maudhui ambayo yanapatikana katika nyimbo ndio vile vile maudhui ambayo yatapatikana katika nini? Mashairi. Kitu kingine, mbinu za uandishi. Mbinu za uandishi, hizi mbinu ni zile zile tu. Huwa unaangalia mashairi, fasihi, simulizi kwa ujumla, hata si masuala ya nyimbo peke yake. Huwa unaangalia hadithi, nyimbo, ushauri, nasaha, wosia na kadhalika. Bado huwa tunarudi pale pale kwamba mwisho wa siku maudhui na mbinu za uandishi katika mashairi huwa ni yale yale. Maudhui ambayo utapata katika kazi za fasihi andishi kama vile Mapambazuko ya Machweo, Bembea ya Maisha, ndio maudhui ambayo unatarajia kupata katika nyimbo na vile vile mashairi. Mbinu za uandishi ambazo kunradhi utapata katika mashairi ndio mbinu zile ambazo utapata katika nini? Nyimbo. Mfano tu, baadhi ya mbinu za lugha ni kama vile tashbihi. Tashbihi ni ulinganisho kwa kutumia viunganishi kama vile kama. Kwa mfano, ukisema yeye ni mkali kama simba, yeye ni mkali mithili ya simba. Wakati unaandika wimbo unaweza ukaandika mithili ya, nilidhoofika mithili ya. Wakati unaandika shairi vile vile utaweza andika nilikosa kufata ushauri, kadhoofika mithili ya. Kwa hivyo utapata mwisho wa siku mbinu ambazo zinatumika ni zile zile, na mbinu hizi vile vile hutumika pamoja ili kuleta kazi hii ya fasihi na vile vile kuleta nadhani mwingiliano fulani wa maudhui vile vile na mtiririko fulani au mtindo fulani uliotumika, ndiposa kazi hizi za fasihi zikae kana kwamba zina mnato na vile vile zinawasilishwa kwa njia ambayo inafaa. Nimesema kwamba wale ambao wana maswali usisahau kutuma arafa. Nambari ya simu ni 0705 780844. Narudia tena 0705 780844. Tuma ujumbe mfupi, uliza swali kuhusu masuala ya mashairi na masuala ya nyimbo. Nitakuwa hapa, nitakuwa nakupatia majibu. Mwingiliano huu sasa tuangalie katika muktadha wa kuulizwa maswali katika mitihani. Je, maswali huulizwa vipi? Maswali huulizwa vipi? Wakati umepewa wimbo na wakati umepewa shairi, utaangalia, utapata kwamba kuna baadhi ya maswali ambayo utayapata kwenye nyimbo na vile vile utapata katika sehemu ya mashairi. Mfano tu, toni. Unaweza kuulizwa toni katika mashairi, katika nyimbo vile vile ukaulizwa toni. Na toni nilisema hutegemea ujumbe unaopitishwa, kwamba ujumbe unaopitishwa unahusu nini, dhamira na lengo la mwandishi ni nini. Iwapo dhamira na lengo la mwandishi ni kuonya watu au kukashifu watu dhidi ya tabia ya ufisadi kwa mfano, basi hata wewe ukiona atatumia toni gani? Toni ya kukashifu au toni ya kuonya, kwa sababu lengo lake ni kuonya watu. Ujumbe wanaopitisha ni nini? Kuonya watu. Iwapo lengo la mwandishi ni kuhimiza, kushauri, kuhimiza, basi anawahimiza watu au anawashauri watu.
Iwapo lengo la mwandishi au mshairi ilikuwa kuonyesha namna watu wanaopitia mateso, dhulma na dhiki, basi toni ni ya huzuni, kwa sababu hawezi ukapitia dhulma na dhiki bila kuwa na huzuni. Mtu ambaye anadhulumiwa basi ana nini? Ana huzuni. Na toni ya huzuni mara nyingi vile vile husahihishwa pamoja na masikitiko. Iwapo umehuzunika basi unasikitika. Kwa hivyo toni ni ya huzuni au toni ni ya masikitiko. Na masuala haya ya toni yatajitokeza katika mashairi na vile vile yatajitokeza katika nini? Fasihi simulizi, haswa nyimbo. Sifa za ubeti fulani wa shairi au sifa za shairi fulani, na kuna sifa za nyimbo fulani. Kwa hivyo kuna swali kuhusu sifa ambalo vile vile litakuwa linafanya nini? Linaulizwa kwa mfano. Mwingiliano mwingine nimesema ni kuhusu mbinu za uandishi. Na nimesema kwa mfano mbinu ambazo hutumika: kinaya, tashbihi, taswira. Na sisi wote tunajua taswira. Kuna taswira tofauti tofauti, kuna taswira mwendo, kuna taswira mnuso, kuna taswira muonjo, kuna taswira hisi, kuna taswira oni na kadhalika. Tulisema kwamba taswira hujitokeza kwa utendaji fulani. Kwa mfano ukiangalia binadamu wa kawaida, binadamu ana uwezo wa kutazama, binadamu ana uwezo wa kuonja, binadamu ana uwezo wa kusikiza, binadamu vile vile ana uwezo wa kuhisi. Kwa hivyo iwapo mlango utabishwa, wewe utasikia mlango ukibishwa. Na katika kubisha kwa mlango unaweza mlango unaweza ukabishwa, wewe mwenyewe ukahisi kwamba kuna kitu ambacho si sawa. Kwa hivyo kando na kusikia ule mbisho wa mlango, unaweza ukahisi. Kama ni hali ya hatari kwa mfano, utahisi. Sasa kuna taswira hisi, ile hisia. Kisha kuna uyopo unakimbia au unatembea, taswira mwendo upo pale kwa mfano. Kwa hivyo mwisho wa siku ni kwamba mbinu za uandishi, na ni rahisi sana mtazamaji, mbinu za uandishi ni zile zile. Iwapo unaangalia Bembea Maisha, utapata methali, nahau, tashbihi, jazanda au stiari, kinaya na kadhalika. Iwapo vile vile unaangalia kazi ya mashairi vile vile, mbinu ni zile zile utazipata. Utapata mbinu ya uandishi kama vile tashbihi bado, methali, nahau, taswira, tanakuzi na kadhalika. Kwa hivyo kuna mwingiliano kati ya nyimbo na mashairi katika muktadha huu wa maswala ambayo tunazungumzia kuhusu haswa mbinu za uandishi au mbinu za lugha. Kitu kingine kuhusu mwingiliano wa nyimbo na vile vile mashairi ni kwamba ukiangalia mashairi mengi huwa na maudhui ambayo si changamano. Angalia mfano, iwapo nimeandika shairi nataka kupinga ufisadi, ukiangalia maudhui ambayo napitisha pale kwa kiwango kikubwa, nimeandika shairi. Shairi langu niliandika kwa sababu kuna ongezeko la ufisadi. Kwa hivyo utaangalia mwisho wa siku maudhui ambayo napitisha, iwapo unasoma shairi kwa mara ya kwanza na hujasoma kiundani, maudhui ya kijumla ambayo napitisha ni maudhui kuhusu nini? Ufisadi. Iwapo mtu ameandika wimbo na hapa sasa ndio kuna nyimbo tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanapenda nyimbo za kitamaduni kwa mfano, kuna vijana ambao wanapenda miondoko ya kisasa. Ukiwa makini, nyimbo nyingi aghalabu huwa dakika kama 3 kufikia kuanzia 3 mpaka 4. Almradi ni wimbo wa kawaida, lakini kuna nyimbo za Lingala ambazo zinaenda sana, au nyimbo za kitamaduni ambazo zinaenda kama dakika 6, 7, ama nyimbo za dini kama Bahati Bukuku. Bahati Bukuku ana wimbo fulani ambao unaimba sijui dakika 10 kwa mfano. Lakini utaangalia kwamba ujumbe ambao unapitishwa ama jumbe ambazo zinapitishwa katika kazi hizi za fasihi huwa ni si changamano. Iwapo nichukue mfano kama wa Zuchu Wana. Ukiangalia wimbo wa Wana, huyu mwanadada anapitisha ujumbe mmoja tu, mapenzi.
Anazungumzia mambo mengi, unywe maji yakapita, ushauri utaki kabisa, watu wamewasuta, sijui wachane. Lakini angalia, anazunguka akienda, akirudi, anarudi wapi? Kwenye mapenzi. Iwapo Remmy Ongala alisema kifo hakina huruma, kifo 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 hakina huruma. Anapoimba kifo hakina huruma, maudhui ambayo anapitisha ni maudhui ya kifo. Kwa hivyo mfano huu wa wimbo tunaweza weka kama wimbo wa ombolezi, kwa sababu kuna kuomboleza. Kifo hakina huruma, maudhui amesema mambo mengi, wimbo huu ni mrefu, amezungumza mengi kuhusu kifo, lakini mwisho wa siku maudhui ni kifo. Kwa hivyo mashairi na nyimbo mara nyingi huwa na maudhui maalum, na maudhui haya huwa maudhui makuu, na ni nadra sana kupata maudhui yakiwa changamano katika nyimbo na vile vile mashairi. Kwa hivyo tuwe makini sana iwapo tunazungumzia nyimbo na mashairi, kwa sababu na ndio maana nyimbo huwa na majina fulani fulani tofauti. Kwa mfano kuna nyimbo za mbolezi, kuna nyimbo za mbolezi, kuna nyimbo za harusi, kuna nyimbo za bembea au bembelezi na kadhalika. Ukiangalia nyimbo hizi utapata kwamba ndiposa tuseme kwamba wimbo huu ni wimbo wa mbolezi, inamaanisha kwamba ujumbe ambao unapitishwa ni ujumbe wa kuomboleza. Ndio maana tunasema kwamba maudhui huwa ni makuu, hamna maudhui changamano. Na iwapo kuna maudhui yatajitokeza pengine madogo madogo katika wasilisho hili, ni kwa sababu pengine angalau wakati anapitisha ujumbe huu au maudhui haya ya vifo au kifo kwa mfano, alizungumzia pengine akakisia kwamba kunaweza kuwa na maudhui ya ushirikiano, kwa sababu unajua kama iwapo tuna matanga kwa mfano, tunatarajia kwamba watu wanashirikiana, na huko kushirikiana ndio kunaleta maudhui sasa ya kushirikiana au ushirikiano. Sasa mtazamaji ambaye ananitazama, nikimalizia mwingiliano kati ya nyimbo na mashairi ni kwamba tumesema jambo la kwanza, zote hizi huwa na beti, alafu vile vile huwa na mishororo, alafu vile vile huwa na maudhui ambayo ni makuu, vile vile hutumia mbinu za uandishi katika kuwasilisha ujumbe, vile vile yaweza yakaimbwa au yakaganiwa, kwa mfano nyimbo pamoja na nini na mashairi. Kwa hivyo kitu ambacho nakuhimiza ni kwamba wakati unapitia fasihi, iwapo una matatizo katika nyimbo, jaribu. Iwapo unaelewa mashairi, haupasi kuwa na matatizo katika kuelewa nyimbo, kwa sababu nimesema kwamba viwili hivi kuna mwingiliano fulani. Kwa hivyo wakati umesoma mashairi, vile vile nenda ukazamie katika nyimbo. Na masuala ya kindani, leo tulikuwa tunaangalia mwingiliano, hatukuwa tunaangalia kipera kama nyimbo kwa mfano kiundani. Sasa ukiangalia nyimbo vile vile angalia baadhi ya nyimbo ambazo zipo katika silabasi ya Kiswahili. Angalia kwamba aina ngapi za nyimbo zipo na sifa za nyimbo hizi ni zipi, kwa mfano. Alafu je, nitatambuaje vigezo fulani kama vile vile dhamira katika nyimbo, nitatambuaje toni katika wimbo, maudhui ambayo yametumika nitapata vipi au nitaibua vipi? Na mwisho kabisa ujue kwamba nyimbo vile vile huwa na wahusika. Kuna wahusika katika nyimbo. Sasa iwapo wimbo umeimbwa na kuna mhusika pale anatajwa, ndio maana kuna mtu lazima atakuwa anazungumziwa agalabu. Katika mashairi vile vile, mshairi tulisema kwamba ni malenga, lakini malenga hutumia nafsi neni. Hata nyimbo vile vile hutumia nafsi neni, kwa sababu nafsi neni katika wimbo ni sauti ambayo inazungumza. Aidha inaweza kuwa ni sauti ya kike, msichana, sauti ya mvulana, sauti ya mama, sauti ya baba, sauti ya mwalimu, mtu yoyote ambaye anapitisha ujumbe, ule ujumbe unafungamana na huyo mtu, basi sauti hiyo ambayo ipo kwenye shairi. Kwa hivyo utapataje sauti kwenye shairi? Wakati unasoma shairi utapata kwamba kuna mhusika ambaye aliteuliwa na akatumika katika kazi hii ya shairi au kazi hii ya wimbo ambao unakuwa unashughulikia. Huyo mhusika ambaye ametumika anazungumza ndani ya kazi hii, basi huyo mhusika ndio nafsi neni. Kisha sisi hadhira ambao tunapokea ujumbe, sisi sasa ni nafsi nenewa. Katika mashairi kuna nafsi nenewa, katika nyimbo vile vile kuna nafsi nenewa. Iwapo nakwambia kwamba tupinge ufisadi, nazungumzia wivu kama wivu. Wivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ni kiini haswa Kisababishacho njaa. Wewe mwananchi mzalendo ndiye nazungumza nawe. Kwa hivyo katika wimbo huu mwananchi mzalendo ndiye anaambiwa kwamba wivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, na yule ambaye anazungumza ni mwananchi pia vile vile mzalendo, kwa sababu ni uzalendo wake ambao umemfanya akaanza kusema kwamba tu uwe watu ambao tuna nini, tunafanya kazi kwa bidii, tuepuke wivu. Kwa hivyo kufikia pale, nadhani nimejaribu kuangalia mwingiliano kati ya nyimbo na mashairi. Na kabla sijaondoka katika studio, usisahau kwamba karatasi ya tatu ina vipengele tofauti tofauti. Tumesema kuna hadithi fupi, kuna riwaya, kuna tamthilia na vile vile kuna mashairi, na mwisho kabisa kuna fasihi simulizi. Sehemu ngapi? Tano. Leo hii tumekuwa tunaangalia mwingiliano kati ya nyimbo. Nyimbo ni katika fasihi simulizi, mashairi ni kipengele tofauti katika fasihi ya Kiswahili. Nimetoka kidogo, tumebakisha hadithi moja nadhani ya mwisho. Kisha baada ya ile hadithi ya mwisho katika Mapambazuko ya Machweo, tutakuwa tunarejelea hadithi ya kwanza ile ya Fadhila ya Punda. Na tunarejelea kwa sababu watu wengi sana nimesema wamekuwa wakiuliza. Hata leo hii nimeulizwa na watu kadhaa kuhusu ili swala la hadithi ya kwanza hiyo ambayo nadhani watu wengi wanataka sana tuipitie. Na nilikuwa nimesema kwamba tukimaliza hadithi ya mwisho tutakuwa tunaipitia. Wiki kesho sipo, nitakuwepo wiki ambayo unafuata. Sababu nimesema wiki kesho nitakuwa natoka kidogo. Nitakuwa naenda Dedan Kimathi, maswala ni tamasha za muziki. Kisha kitabu ambacho nilikuwa nimezungumzia kwa muda mrefu, watu wakawa wanauliza kitabu kwani kinakuja kikitoka, kinakuja kikitoweka. Kitabu kipo tayari na nadhani nimebeba mfano mmoja hapa wa nakala yaitwa Bembea ya Maisha, mwongozo wa Bembea ya Maisha. Kwa hivyo unaweza jipatia nakala yako ya mwongozo wa Bembea ya Maisha. Ni kitabu ambacho tumekifanya kwa minajili yako wewe mwenyewe. Tumeangalia vigezo vyote ambavyo vinastahili kushughulikiwa katika uchambuzi wa kazi ya fasihi haswa tamthilia. Tumeandika kitabu na Fabian Muthama na Mwalimu Ruth Kisanda. Kwa hivyo kitabu kimeandikwa na mimi, Brian Odero, Fabian Muthama, Ruth Kisanda. Kitabu ni mwongozo wa Bembea ya Maisha. Kwa hivyo wale wanafunzi wa shule ya upili, jitafutie nakala yako leo. Kitabu ambacho ni kizuri sana. Tumeangalia kiundani, tumehakiki vile vipengele vyote ambavyo vinahitajika katika utahini wa kazi ya tamthilia ya Bembea ya Maisha vipo hapa ndani. Kitabu hiki kinapatikana katika maduka yote ya vitabu kote nchini. Ukienda Nairobi, uende wapi, almradi umeenda tu kwenye duka la vitabu, kitabu kipo, utakipata madukani kokote nchini. Na kama una matatizo basi unitafute katika nambari yangu ya simu, katika lugha ya Kiingereza ndio ushike 0712 366 932. Nitafute katika nambari ya simu 0712 366 932. Na ukinitafuta nitafute kwa mambo mengi, si kitabu peke yake. Iwapo una swali, maoni, mapendekezo, waweza kunitafuta. Vile vile usikose kufikia ukurasa wa West TV katika Facebook, Twitter, West TV Kenya, katika ukurasa wa Hiran Mugaisi Facebook, Hiran Mugaisi katika YouTube, na utapata vipindi vyote hivi, na vile vile utatupata iwapo una matatizo, maoni fulani, basi tupo hapa kwa ajili yako na kukusikiza. Nadhani kufikia pale tutakuwa na la ziada. Kwa niaba ya mwelekezi wetu siku ya leo Hiran Mugaisi, mimi ni mwalimu Brian Witkins Odero. Hadi Jumamosi nyingine, na nimesema si Jumamosi ambayo inakuja, Jumamosi nyingine tofauti na Jumamosi ambayo inakuja. Tujumuike hapa hapa katika kipindi ni kile kile, Dawati la Lugha. Kutoka sasa sina la ziada. Kwa heri ya kuonana.